Nina wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya nne katika jira la Majilio, siku ya mwisho, na tukaianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutasikia Zaburi ya 130 mstari wa kwanza mpaka wa 8 kama ambavyo mwinjilisti atatuongoza.
Zaburi ya 130 mstari wa kwanza hadi ule wa 8 tutasoma kwa kupokezana, na ule mstari wa mwisho tutasoma pamoja. Na tusome katika jina la Bwana.
Amen.
Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Ee Bwana, nani angesimama? Nimengoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Ee Israeli,
Sikie somo la pili kutoka Wathesalonike wa kwanza, mlango ni ule wa pili, mstari wa 17 hadi wa 20. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 hadi wa 20. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutumaini kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na Shetani akatuzuia. Na maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Amen. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Wote wanakungoja wapewe uzima, nuru yako ing'aze hata moyo wangu.
Yesu nuru amekuja, amekuja kwetu tukaokolewe. Amekuja mwana wa nuru, amekuja tutoe gizani mwa shetani akuta.
Umetuumba ili tukuabudu wewe. Asante Bwana kwamba kwa mapenzi yako umetuumba ukatuweka katika dunia hii, lakini dunia yenye mahangaiko na machafuko mengi. E Mungu, tusaidie basi katika mchanganyiko huu wa shida na adha nyingi, tuweze kukuabudu katika roho na kweli. Tunakushukuru pia kwamba hujatuacha, umekuwa na sisi siku zote za maisha haya. Umekuwa ukitubariki, ukituwezesha, ukituongoza, ukituelekeza. Sasa Bwana, tunakushukuru tena hata hivyo kwamba umekuwa na sisi juma zima hili tangu tulipoondoka hapa Jumapili, ukatembea nasi maeneo anuai, na kwa mapenzi yako umeweza kutuamsha tena na kutupa uhai mpya, na kana kwamba hiyo haitoshi, umetuongoza tena ukatuleta huku hekaluni mwako ili tuendelee kuwasiliana na wewe kwa njia mbalimbali, sala, dua, nyimbo na maneno matakatifu ya kutuokoa. Tunaalika uwepo wako sasa, Mungu wetu, utubariki na kutufundisha, kwa sababu wewe ndiwe mwalimu wa kweli. Neno lako ni kweli na neno lako ndilo uzima wetu. Asante kwa sababu umetupa kichwa kizuri cha kukumbuka na kufanya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Tusaidie basi, e Baba, ili tuweze kumwadhimisha vizuri na kumpokea mioyoni mwetu, ili tuendelee kuwa wazima na kukuabudu katika roho na kweli. Nitumie pia mtumishi wako niliye dhaifu sana, ili kwa pamoja tuweze kuadhimisha ujumbe huu kama katika kichwa chako. Twaomba hivyo na kuamini katika Kristo Yesu Mwokozi, utusikie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa neno letu la leo kama tulivyosikia kutoka katika Injili ya mwinjilisti Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 3 mstari wa 16 hata ule wa 21. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16 hata mstari ule wa 21. Nitangulie kusoma kwa msaada wa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Amen. Naomba tukae tafadhali. Mstari wa kwanza katika neno hili la Mungu tulilopewa leo, watu wengi wameweza kuushika kwa kichwa. Naomba na ninyi muuseme kwa kichwa. Yohana 3:16. Hebu niombe tuuseme kwa kichwa sote. Amen. Na kweli mnaujua kwa kichwa na mmesema kwa sauti nzuri. Kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu, na kwa kuupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini?
Bali awe na nini? Apate wokovu. Amen. Kwamba Mungu aliupenda ulimwengu inaonyesha kusudi la upendo wa Mungu kwa watu wote. Mungu amewapenda watu. Yaani nasema aliupenda ulimwengu. Lakini ulimwengu unaosema hapa sio kila kitu kwa ulimwenguni, miti, mawe na wanyama na kadhalika. Ni mtu, ni mankind. Ndiye huyo anayeitwa ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu amekupenda wewe na mimi. Ndio maana yake. Na kinachojitokeza hapa katika upendo huu ni mtu kuwa sadaka. Kuwa sadaka. Kuwa tambiko. Kwa maana ya kujitoa kwa ajili ya upendo huo. Neno upendo linatumika sana. Hata hapa nimesikia likitamkwa. Akasema ninawafanya nini? Ninawapenda. Daktari alisema ninawapenda, yaani anatupenda. Sio kwamba nampinga. Ni kweli hata sisi watu tunatumia sana neno upendo. Nisalimie wale wapendwa wangu kule, waambie ninawapenda. Neno upendo tunalitamka tu. Lakini ni kweli tuna upendo huo tunaotamka? Tuna upendo kweli? Unajua, ndio maana ukimwambia mtu nakupenda anashtuka. Anasema unanipenda. Ni kwa nini anashtuka? Ukimwambia mtu hivyo ni sawa na kumwambia niko kwa ajili yako. Mwambie nakupenda, niko kwa ajili yako. Nitakusaidia unachohitaji kwa kadri ya uwezo wangu. Hapa sizungumzi kwa masuala ya sex kwamba ni mwanaume kwa mwanamke. Ni mtu kwa mtu, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, mwanamke kwa mwanaume, whatever. Ukimwambia tu mtu ninakupenda, anaanza kuona kitu cha ajabu sana. Kwamba ina maana hata kama ukiishiwa, kama nimekwambia nakupenda, nitafanya nini? Nitakusaidia. Tazama kule hospitali. Kama nimekwambia nakupenda, hata ikatokea ukafungwa, niwe tayari kuja kule nikwambia aisee, mimi naomba nikupe siku mbili au juma moja nikae huku jela badala yako na uende kule nyumbani ukatazame mambo yako. Lakini ndio maana wala haijafikia. Ndio maana ya upendo. Na kusudi hasa la jambo hili ambalo limesemwa hapa kwamba ni ili tuwe na uzima tele, ni uzima wa milele. Kusudi la jambo hili ni uzima wa milele kwa waaminio, vinginevyo basi waangamie tu, waangamie, waishie huko kwenye moto wa jehanamu. Na si ajabu kwamba mstari huu wa 16 umeitwa ni muhtasari wa Injili ya Yohana. Yaani mstari huu peke yake umeonekana kuwa summary ya Injili yote ya Yohana. Kwa nini? Tutaona baadaye. Lakini katika mstari huo huo kuna neno awe, have, awe na uzima wa milele. Aaminie awe na uzima wa milele. Neno awe na uzima wa milele lina maana kubwa hapa, kwamba mtu akishaamini ana uzima wa milele. Mtu akishaamini ana uzima wa milele. Akishamwamini huyu mwana pekee wa Mungu ana uzima wa milele, ndio maana yake. Na sio kwa wakati ujao, ni sasa hivi. Yaani unapoamini sasa hivi, you have that eternal life, una huo uzima wa milele. Maana yake waamini wana hati miliki ya uzima. Unamiliki uzima wa milele ndani yako. Sasa ni wewe ujiulize, unao huo uzima kweli? Uzima ambao unatokana na imani. Yesu Kristo mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, Mngekuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mngeuambia mlima huu ng'oke uende kule baharini na uende. Alikuwa anawaambia wanafunzi, kwani wanafunzi wake hawakuwa imara hata kuliko sisi hapa? Labda walikuwa ni watu imara sana, walikuwa wamekaa naye, wamefundishwa naye, wameangalia nyendo zake, wamesikiliza mafundisho yake, lakini anawaambia mngekuwa na imani. Najua hapo ina maana kwamba anaona hawana imani. Sasa tukijilinganisha na wale wanafunzi wa Bwana Yesu, je, sisi tunayo imani hiyo? Na nafikiri, na kwa kuwa si mara ya kwanza kusikia ujumbe huu, sisi tulioko hapa, ina maana tunayo hati miliki hiyo pia ya uzima wa milele. Unayo mpendwa, unaimiliki. Wewe hapo unayo hati miliki ya uzima wa milele, kuwa mzima, sio kuishia kwenye jehanamu ya moto wa milele. Unao uzima wa kustahilisha kuingia kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Unamiliki uzima uliotoka kwa mwana pekee wa Mungu. Kama huna, ni bahati mbaya sana. Lakini pia mimi ninaamini kwa kuwa sisi sote hapa ni Wakristo, tena ambao tumebatizwa na kuitwa kwa jina lake mwana huyu pekee wa Mungu, tunaamini. Mimi nafikiri tunaamini. We have faith here. Tunaamini. Na kwa ajili hiyo tunao uzima ukibubujika ndani yetu. Kwa hiyo tu hai sisi, hatupo kwenye kifo tena, sio wafu, ni hai. Kinyume na hapo, sio kesho, bali ni sasa hivi. Ujute na kutubu ili uanze safari ya maisha mapya yenye imani ya kweli. Imani ya kweli, imani ya kumwamini na kumtegemea mwana huyu pekee wa Mungu bila kuyumbishwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mistari miwili inayofuata, ule wa 17 na wa 18, inaelezea kitu hicho hicho. Inasemaje? 17 na 18 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yesu Kristo hajatumwa ulimwenguni kuja kuhukumu. La hasha. Ametumwa kuja kuokoa. Amwaminie yeye hahukumiwi, ndivyo neno linavyosema. Lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa tayari, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Lengo la ujumbe huu haikuwa kuhukumu au kushutumu wala kulaumu. Hajaja kulaumu wala hashutumu. Hapana. Lengo lake ni kuokoa tu. Maana mtu akishaokolewa basi atakuwa mzima, atatenda mema, atasema mema, atafanya mema. Anayo imani ya mwana pekee wa Mungu. Angalizo hapa ni moja tu, kwamba wokovu huo unapatikana tu kwa hao wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu huo unapatikana kwa wanaoamini. Asiyemwamini mwana pekee wa Mungu hawezi kuwa na wokovu. Kwa mtu asiyeamini hawezi kuwa na wokovu. Kuna wengi wanarukaruka wakisema, nampenda Yesu, nimeokoka, Bwana amenibariki, amefanya hivi. Ni bure tu. Utaona mtu ni wa kiroho sana, hata kuhubiri anahubiri tena mahubiri makali, lakini baada ya muda kitambo unaona anafanya kitu cha ajabu kabisa. Ni imani haipo. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu atujalie imani kwa mwanawe wa pekee, ili kwa imani hiyo tuweze kuokolewa.
Nyimbo nyingi tunaimba za kutuhamasisha kuhusu imani. Mungu niumbie imani. Naomba tuimbe fungu moja tu, 369. Mungu fungu la tatu, tuimbe fungu lile la tatu pia. Imani nipate. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kweli inamuondoa mtu shaka, anaishi kifua mbele, anachuchumilia ya ulimwengu ujao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kusudi maalum la imani linaloelezwa hapa ni jina la mwana pekee wa Mungu. Tuliamini jina la mwana pekee wa nani jamani? Wa Mungu. Na hii inaungana tena na kusudi la injili hii kama tusomavyo katika waraka huu huu ama injili hii hii mlango ule wa 20 mstari mmoja wa 31, na neno hilo linasema maneno haya. 20:31, neno la Mungu linasema hivi: lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Kwa kuamini mwe na uzima, malizieni wenyewe, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni kuu. Jina la Yesu linafanya mambo makubwa. Ndio sababu hata katika ule wimbo wa 399 linaeleza sifa kubwa ya Bwana Yesu kwamba kwa jina la Yesu, jina la Yesu linafukuza mapepo. Hakuna muda wa kuimba. Kwa jina la Yesu mapepo yanafukuzwa na yanaondoka, pamoja na nyimbo nzuri na za tarumbeta nayo inasindikiza hapo hapo. Ndio sababu mahali pengine hazipendwi, kwa sababu zinafukuza mapepo na majini. Mahali pengine zinapigwa vita sana. Kwa jina la Yesu tunaokolewa. Ni lengo la mwandishi huyu mwinjilisti Yohana. Ieleweke kuwa kila mwandishi katika kitabu chake alikuwa na lengo lake la kuandika waraka huu. Hili nililosoma hapa ni lengo la mwandishi wa Yohana, kwamba ni ili kila mtu amwamini mwana pekee wa Mungu. Ndio maana ya maandishi ya injili hii yake yote, na inaitwa ni injili ya imani. Yeye mwinjilisti Mathayo alikuwa na kusudi jingine. Yeye ilikuwa ni kuonyesha tu kuwa Masihi aliyetegemewa na Wayahudi ameshakuja na kuanzisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Yeye aliondoka wakati huo ili kuwatia moyo waumini wa Kikristo walioteswa na serikali yao ya Kirumi. Akamfunua Yesu kama mtumishi anayeteseka aliyekuja na kufa kwa ajili yao. Akamfunua pia kama Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Kwa hiyo kila mtu ana lengo la kuandika. Yeye Yohana ameandika ili tuwe na imani. Dokezo jingine linatoka katika utangulizi wa Injili hii ya Yohana, pia linaonekana katika maneno yanayopingana kidogo kati ya mwanga na giza. Kati ya mwanga na giza. Mlango ule wa kwanza kabisa mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Yohana 1:5 anasema maneno haya: nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru yafanya nini? Inang'aa gizani, wala giza halikufanya nini? Halikuiweza. Sasa ninyi mnaishi kwenye nyumba ambazo usiku wa manane kuna giza. Hebu washa tochi yako uingie nayo kule kwenye ile nyumba yenye giza kabisa. Nini kitatokea? Lile giza litayeyuka, litaondoka, litaishia mbali kabisa, kwa sababu nuru inang'aa gizani. Giza haliwezi kuzima mwanga wa tochi. Giza haliwezi kuzima nuru. Matendo maovu yanahusishwa moja kwa moja na giza, na hukumu kwa ajili ya matendo hayo ya giza itafuata kama tokeo la mwanadamu kupenda giza badala ya kupenda nuru. Hapo ndipo itakapokuwepo adhabu, kwa sababu mwanadamu badala ya kupenda nuru amependa giza. Kuna dokezo lingine katika somo hili, ni hitilafu kati ya Mungu kuupenda ulimwengu na mwanadamu kupenda giza. Ngoja nitoe mfano rahisi sana. Watu wawili walisimama kando ya barabara wakimzungumza mtu fulani jinsi alivyo mwema na wa msaada katika eneo lao na kwa majirani zake. Hao wamekaa hapo. Watu wengine wawili wamesimama kando ya barabara pia, lakini hawa wakimsengenya mtu fulani na kumzushia mengi mambo ya uongo. Sasa watu walipopita kando yao, kuna kundi lililosita kuongea na kunyamaza hadi hao watu wapite waende mbali kidogo, ndipo waendelee na masimulizi yao. Lakini kuna kundi jingine, wao hawakujali. Walipopita watu karibu, wao waliendelea kuzungumza tu. Sasa niulize swali. Je, ni kundi lipi lililoogopa kuendelea na mazungumzo na kwa nini? Jadili. Nimezungumza habari ya makundi mawili. Hawa wako hapa wanamzungumza mtu aliyetenda mambo mema tu, na wengine wamekaa pale wao wanasengenya. Sasa watu walipopita kati ya makundi haya mawili, kuna kundi ambalo lilisita kuongea likanyamaza, likasubiri mpaka wale watu waende mbali kidogo ndipo waendelee. Lakini lingine liliendelea tu kuzungumza wala halikuona shida. Sasa ndio swali linakuja kwako. Ni kundi lipi lililoogopa kuendelea na mazungumzo na kwa nini? Ujadili. Lakini swali la pili pia, ni kundi lipi lililoendelea tu kuzungumza bila kujali na kwa nini? Jadili. Maswali mawili haya tukumbuke kule kwenye jumuiya zetu. Nataka tula chap chap moja tu, sitaki majadiliano marefu. Tafadhali tuzungumze. Hakuna mtu anaweza kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Lile kundi ambalo lilikuwa linaendelea na mazungumzo waliendelea kwa sababu walikuwa wanafanya jambo lao katika mwanga. Lakini wale wa pili ambao walikuwa wanazungumza kwa kusengenya waliogopa kwa sababu walikuwa wanafanya vibaya na walielewa ni vibaya, wakaona wasiendelee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amejibu vema ama? Na Nafikiri amepata. Sasa ni kwa nini wale wengine wao wanasita kuzungumza? That is darkness. Lile ni giza. Unapokaa mahali ukamsengenya mtu na kumzushia, hilo ni nini jamani? Ni giza. Ni giza. Lakini wale ambao wanazungumza jambo ambalo ni la kweli, wanamzungumza Kimano pale, mtu wetu mzuri kule mtaani bwana, anafanya hivi, anafanya hivi, wao hataogopa, wataendelea kuzungumza. Lakini wale ambao wanadanganya na kuzusha na kuweka huko kitunguu na pilipili, maji na nini. Wapendwa wa Kristo wenzangu, tunaambiwa tutazamie kwa furaha ujio wa Mwokozi. Tutazamie kwa furaha ujio wa Mwokozi. Hii ni sawa na kuambiwa pia kuwa tutengeneze njia kwa ajili ya ujio wa Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Tengenezeni njia, Mwokozi anakuja, mwana pekee wa Mungu. Sasa watu wanaambiwa watengeneze njia, Mwokozi anakuja. Watu wanatengeneza njia za kwenda nyumbani kwao badala ya kutengeneza njia ya Mwokozi. Wanapamba nyumba kwa maua na vitambaa vilivyonakshiwa, wanaweka na vitu vile vingine vidogo vidogo vya umeme ambavyo ukiwasha nyumba nzima inawaka. Wanasema wametengeneza njia, Mwokozi aingie huko. Na mazingira pia yanawekwa vizuri. Mambo haya sio mabaya, ni mazuri. Lakini hayo ni kwamba tunafukuza mbu, tunafukuza panya na wadudu wengine waharibifu. Kuja kwake Mwokozi hatapanda gari wala farasi au punda wala haji kwa miguu. Yeye anakuja moja kwa moja kutoka mbinguni, anashukia rohoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Anashukia rohoni mwako. Ndiye huyo ambaye tunaambiwa tutengeneze njia aingie humo, tuachane na mambo ya giza. Halafu giza lililoko humo kwenye roho yako au moyo wako, akishaingia huko linayeyuka, linaisha kabisa. Bila ya Mwokozi mambo ni kama Mtume Paulo alivyoandikia Wagalatia. Alivyoandikia Wagalatia mlango ule wa 5 mstari mmoja wa 20 wa 19 na kuendelea kidogo. Neno hilo la Mungu linasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yaliyotajwa kwenye kimstari hiki kimoja ni mambo ambayo unaweza ukayafafanua kwa siku nzima wala usimalize. Lakini hili ndilo giza ambalo liko katikati ya watu wengi wa Mungu. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina. Kwa hiyo wameimba vizuri hapa, wakasema mwisho wa dunia umekaribia, tazama vita kila mahali. Na hata katikati yetu naamini kwamba kuna vita vingi tu, mtu na mtu,